Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye klabu ya soka ya Yanga imekamilisha usajili ya wachezaji wawili wanaotokea katika klabu ya AS Vita ya Kongo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Mukoko Tonombe anayecheza nafasi ya kiungo. Pia tumeshuhudia mchezaji anayofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekamilisha usajili katika kikosi cha Yanga. Unavyoambiwa Yanga kwa sasa wamechukua maamuzi hayo baada ya kuona kwamba ligi inakaribia kuanza, basi hawana budi kusajili wachezaji wazuri, wachezaji makini. Basi unavyoambiwa Mukoko Tonombe is yellow, pia Tuisila Kisinda is yellow and green, yani wakimaanisha kwamba kwa sasa wana rangi ya njano na kijani, ambapo tulimshuhudia mwenyekiti wa GSM Hersi Said aliweza kwenda kule Kongo kuhakikisha kwamba wanaenda kuvunja mikataba na wachezaji hao wawili, ambapo wachezaji hao walikuwa kwenye mikataba na klabu ya AS Vita. Kwa hiyo walifika kule Kongo na kuhakikisha kwamba wanavunja mikataba ya wachezaji hao wawili na kuwasajili kihalali. Kwa hiyo unavyoambiwa Mukoko Tonombe ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo vizuri sana. Pia Tuisila Kisinda ni moja kati ya mawinga machachari sana barani Afrika, na dau lake linakadiriwa kuwa ni shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania, na kwa upande wa Mukoko Tonombe dau lake ni shilingi milioni 600 za Kitanzania. Lakini kwa upande wa Yanga unavyoambiwa wametoa shilingi milioni 600 kuwanasa wachezaji hao wawili ambao ni moja kati ya wachezaji tishio sana, na tunaona Yanga wanafanya mapinduzi haya kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi kipana, ambapo tulishuhudia kuna baadhi ya wachezaji wa ndani walisajiliwa katika kikosi cha Yanga. Kwa unavyoambiwa Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda kwa sasa ni mali halali katika kikosi cha Yanga, na tutaenda kuwashuhudia wachezaji hao wakienda kuvaa uzi ule wa njano wakipeperusha bendera ya Yanga. Pia tulishuhudia winga machachari mwingine kutokea katika nchi ya Burkina Faso, Yakub Sogne, naye ni moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tunaona kwa sasa wachezaji wa kigeni ni watatu ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga. Tukienda kumwongelea Mukoko Tonombe anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, pia tunaona Tuisila Kisinda anacheza winga mshambuliaji pamoja na Yakub Sogne. Kwa upande wa Mukoko Tonombe anaenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Papi Kabamba Shishimbi ambaye aliweza kuvunjiwa mkataba katika kikosi cha Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, kwa upande wako hiyo siku ya mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambayo itafanyika mwezi Oktoba tarehe 18, wewe unaisubiria vipi? Tuambie jamani, kwa sababu tunaona kila timu jamani zimepamba moto katika masuala ya usajili. Tudondoshe maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusihi ni usubscribe. Bye bye.